Nimepewa kufundisha juu ya utakatifu. Na shukuru kwamba mwalimu aliyepita aligusia gusia huko, lakini sitaacha na mimi hata kama masomo maandiko yatafanana, wewe ubarikiwe na Bwana. Nia yetu ni kujifunza. Amen. Nataka kujifunza, andika kijana na utakatifu. Kijana na utakatifu. Utakatifu, tunatakiwa tuwe watakatifu. Na utakatifu ili ni jambo gumu sana katika maisha ya watu kwa kipindi tulicho nacho. Makanisani tunasumbua sana kwa sababu utakatifu hamna. Viongozi wa kanisa wamekuwa na hali mbaya ya kusuluhisha, ya kupatanisha kwa sababu utakatifu haupo. Lakini kama kanisa lingekuwa takatifu, usingekuwa na haja ya kuweza kuleta mambo madogo madogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nazungumzia hasa kijana kwa sababu wewe ndio uliyechaguliwa. Mungu anakutambua kwa sababu Biblia inasema nimewaandikia vijana kwa sababu mnayo nguvu ya kumshinda nini? Shetani. Kwa hiyo huwezi kumshinda shetani kama si mtakatifu. Shetani anashindwa na watu watakatifu. Vinginevyo shetani atakushinda wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa katika hilo. Huwezi kumshinda shetani kama huna utakatifu, kama huna maisha yanayompendeza Mungu. Shetani anawaogopa watu wenye msimamo wa kimungu. Haleluya. Shetani anamuogopa kijana ambaye ana msimamo wa kimungu. Shetani hakuogopi kwa sababu wewe unamtumikia. Shetani hakuogopi kwa sababu wewe unaimba, kwa sababu wewe unaomba sana, unaamka alfajiri unakuja kanisani unaomba sana, wewe ni mtoaji sana. Pamoja na kutoa kwako basi uwe mtakatifu. Pamoja na kuomba kwako uwe mtakatifu. Pamoja na kufanya huduma zote, Mungu anataka kijana aliye mtakatifu. Haleluya. Hapo ndipo utaweza kumshinda shetani. Vinginevyo shetani atakutia ngwala tu. Mungu atusaidie. Nafundisha utakatifu. Huwezi kuwa mtakatifu, lazima ujitambue wewe ni nani. Inaanza pointi ya kwanza. Ili uwe mtakatifu, kitu cha kwanza lazima ujitambue wewe ni nani. Unapojitambua ndipo utajilinda, ndipo utaishi maisha matakatifu. Tambua kwamba wewe umeokoka. Na kama umeokoka, unatakiwa dhambi iwe mbali na wewe. Maisha yasiyompendeza yawe mbali na wewe, kwa sababu umeokoka, kwa sababu una Yesu. Wenye Yesu lazima wawe watakatifu. Neno la Mungu linasema katika waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15 mpaka 17, pointi yangu ni 17. Asema yeye aliyewaita ni mtakatifu. Haleluya. Sasa kama yeye Yesu aliyetuita au aliyetuokoa ni mtakatifu, wewe wawezaje kuishi nje ya na utakatifu? Jiulize, mimi si nimeokoka? Aliyeniita ni mzuri, ni safi. Mimi nawezaje? Napataje hiyo nafasi ya kutokuwa mtakatifu? Aliyeanzisha wokovu ni mtakatifu, na mimi natakiwa niwe mtakatifu. Kwa hiyo kama kijana ndani ya kanisa lazima uwe mtakatifu, kwa sababu aliyekuita ni mtakatifu. Tambua umeokoka. Wewe sio kama hao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe sio kama hao walio nje. Wewe ni mwana wa Mungu tayari. Sasa unapofikiria mimi nimeokoka, lazima tu utake usitake maisha matakatifu utayaishi. Lakini kama hujitambui, kama kijana utambui kwamba mimi ni kijana aliyeokoka, huwezi kuishi, huwezi kuwa mtakatifu. Haleluya. Amina, amina. Mimi hapa sinajitambua ni mtumishi wa Mungu, si ndio? Hutanikuta nikila mihogo mitaani. Kwa nafasi yangu. Hutanikuta mimi nasema ovyo ovyo kwa nafasi yangu, si Ndio? Mimi si mchungaji nachunga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mama askofu. Kristo anatamani kuona nafasi yangu ya umama askofu. Haleluya. Haleluya. Si ndio? Seti anatamani kuona mama askofu yukoje. Kwa hiyo kwa sababu mimi nimeshajitambua ni mama askofu, kuna maeneo ambayo nahitajika kukaa kama mama askofu. Kuna mazingira nahitajika kukaa kama mama askofu au mama mchungaji. Sijui unanipata hiyo? Lakini kama sijitambui, nitaishi ovyo ovyo, nitafanya ya ovyo ovyo kwa sababu sijajitambua. Kijana, jitambue kwamba wewe umeokoka. Kwamba wewe umetengwa, kwamba wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana. Kijana oi. Kijana oi. Sasa usipojitambua kuwa umeokoka, huwezi kuishi maisha matakatifu. Warumi 7:4. Haleluya. Natamani kijana tukiondoka hapa tumekuwa watu wengine. Warumi sura ya 7 mstari wa 4, naomba aliyepata anisomee.
Warumi 7 mstari wa 4 nitasoma.
Amen.
Kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda.
Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Asema sisi ni mali ya mwingine. Haleluya. Kijana, wewe ni mali ya Bwana. Haleluya. Yesu alikufia. Yesu alikuokoa ukiwa kama kijana. Ujue kwamba wewe ni mali ya Bwana. Na kama wewe ukijua ni mali ya Bwana, unahitajika uishi maisha yanayompendeza Mungu. Maisha matakatifu. Maisha matakatifu ni nini? Maisha matakatifu ni maisha ambayo ni maisha yanayompendeza Mungu, ni maisha ya ushuhuda. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakatifu ni kutokuwa na mawaa. Kutokuwa na makunyanzi, kutokuwa na hila. Hayo maisha ambayo kwa ujumla wake tunaita maisha yanayompendeza Mungu. Sasa siwezi kuishi maisha yanayompendeza Mungu kama mimi sijui. Amen. Ni sawasawa na mtu aliyeoa asipojitambua yeye ni baba. Akikuta nyama imepikwa anakaa anakula na hajatoa hela ya nyama. Nitakushangaa. Wewe umetoa hela ya dagaa, umekuta maini, alafu wewe unapiga tu, unapiga, huulizi maini yametoka wapi. Wewe hujitambui, huna sifa ya ubaba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila unachokiona ndani kama baba lazima uulize ni baraka gani iliyotendeka, kimekuja kwa sura gani. Ni baba anayejitambua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mama anayejitambua hawezi kukaa vibarazani. Nafundisha kujitambua, sifundishi ndoa. Na niko sehemu ya kujitambua. Mama aliyeolewa anajua majukumu yake. Haambiwi fagia, haambiwi piga deki. Haleluya. Wala haambiwi muda wa kupika chakula ni muda gani. Anajua namna ambavyo mume wake anataka. Amen. Huko ni kujitambua. Kwa hiyo ukiwa kijana lazima ujitambue kwamba wewe umeokoka na maisha yanatakiwa uishi maisha gani. Haleluya.
Amen.
Tunazungumzia utakatifu. Kwa hiyo kitu cha kwanza jitambue wewe umeokoka. Na kama umeokoka umetengwa, hata kama kuna fashion, kuna hali ya ujanani, lakini lazima wewe uwe na mipaka. Haleluya. Sio kwamba ni kijana basi tuingie ingie, yakitokea makorokoro na wewe umejizamisha humo, mitindo ya kidunia nayo huko humo. Kuna mipaka. Jitambue, mimi nimeokoka. Hata kama nitaishi duniani kama kijana lazima niwe nimetengwa. Amen. Bwana asifiwe. Thesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Wa Thesalonike wa kwanza.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Aliyepata some.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza
mpaka wa 8.
Nitasoma. Iliyobaki ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu sisi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu.
Iliyobaki ndio ndio Sawa. Sawa.
Kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana.
Sawa.
Kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, muepukane na uasherati, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu.
Ndio. Ndiyo.
Mtu asimpunje ndugu yake wala kumkosa katika jambo hili, kwa sababu Bwana ndiye alipizaye kisasi cha haya yote. Kama tulivyowaambia kwanza, tunashuhudia sana, maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Basi yeye anayekataa hakatai mwanadamu, bali Mungu anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu.
Amina, mpigie Bwana makofi. Tutaenda hatua kwa hatua. Paulo anaongea na kanisa au na Wathesalonike, anawaonya. Asema mwenende katika Bwana Yesu mlivyopokea kwetu sisi iwapasavyo kuenenda kumpendeza Mungu. Hatua ya kwanza. Ukiwa kijana lazima uenende katika ule wito au ile njia ambayo umefundishwa. Amen. Bwana Yesu hajatufundisha kufanya mabaya. Amen. Hatua ya kwanza, kiwa kama kijana jifunze sana kumpendeza nani? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema utakatifu ni kumpendeza nani? Kwa hiyo lazima nihakikishe maisha yangu yote yanampendeza, kazi yangu inampendeza, ndoa yangu inampendeza, elimu yangu inampendeza. Hicho ndicho ambacho tunatakiwa kuwa nacho tukiwa vijana. Kijana asiyempendeza Mungu huwa hafiki mbali. Mimi nasema hafiki wapi? Mbali. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili asema kwa kuwa mnajua maagizo gani niliyowapa kwa Bwana Yesu. Kijana, uepukane na ngono. Mimi napasua leo ni vijana. Ngono. Serikali pia inapiga vita ngono. Na Yesu anasema kila kijana aepukane na uasharati. Wewe ukiwa kijana lazima uishi maisha matakatifu, mwili wako uwe mtakatifu, umetakaswa kwa damu ya Yesu.
Amina.
Hakikisha maisha yako yanafanana na Bwana Yesu.
Amina.
Maisha yako yanafanana na neno linavyosema.
Amina.
Nimesema pale wakati na kwenye swali, kwa sababu vijana wengi mnapokuwa hapa kanisani aisee mmeokoka kweli kweli, lakini mkitoka nje shuhuda zenu sizo. Lakini leo nakemea hiyo roho ife kwa jina la Yesu. Nahitaji kijana mtakatifu. Tumekuja kuwatengeneza vijana. Mnaambiwa kwamba muepukane na uasharati, muepukane na mambo yasiyompendeza Mungu. Haleluya.
Amen.
Kijana, usijichafue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umetakaswa, wewe umesafishwa, umenunuliwa kwa damu ya thamani. Haleluya. Maisha yako yote unapaswa yawe safi kuanzia nje mpaka ndani.
Amen.
Haleluya. Usijichafue. Amen. Mwambie jirani yako usijichafue. Siku hizi kuna mambo mengi, mimi sihukumu mavazi, sihukumu marembo, lakini uwe na kiasi. Amen. Kibinti lazima upendeze, uwe smart, lakini angalia usije ukafanana na walio nje. Haleluya.
Kuvaa kwako lazima kuwe kutakatifu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hatutaki kuona maziwa yako, hatutaki kuona kitovu chako. Kijana mtakatifu ziwa lake linaonekana na Mungu aliyemuumba. Amen. Maumbile yako yajulikane na Mungu aliyekuumba. Hatutaki yaonekane hadharani. Hayo ni maisha matakatifu. Amen. Mtakatifu hasemi mbovu. Amen. Anasema maneno ya kimungu yaliyojaa utukufu. Utakatifu kwenye kinywa. Amen. Amen. Wewe unaulizwa kulia unajibu kushoto. Wewe unasema ni mtakatifu. Amen. Mtakatifu amesheheni mambo mema. Amen. Kwa hiyo kama kijana wangu, hebu ishi maisha yanayompendeza Mungu, uepukane na uasherati, uzinzi. Tumeambiwa kwamba wewe usilipiwe. Amen. Mimi kuna wakati fulani nilikuwa na jeuri ya Yesu. Unajua ukijiamini unakuwa na kiburi fulani cha Yesu, lakini sio kiburi cha shetani. Kijana mmoja akaja, mimi nakwambia ujanani. Akaja akaniambia hivi, akaja na 10,000. Akaniambia ushawahi kuishika hii? Nikamwambia ha, mbona nyingi? Hii 10,000. Mbona nimeshika nyingi? Sasa nakwambia sio kushika nyingi. Nina uwezo wa kukulisha wewe na baba yako na mama yako, usinitambie wewe. Toka na 10,000 yako. Nikamwambia sio 10,000, nina uwezo wa kulisha familia yako nzima, nazo. Lakini hapo sina, na Yesu.
Amen.
Kwa hiyo lazima maisha matakatifu yanakupa msimamo. Haleluya. Sio tu wewe ukiona 1,000 10,000 na kutoa roho ni ya kwako. Amen. Kijana, tuishi maisha mazuri. Mungu anapotuangalia kama vijana anategemea kuona mambo mazuri kutoka kwetu. Amen. Mungu atukuzwe. Haleluya. Tunaendelea sasa, maana hayo yote ni mapenzi ya Mungu kutakaswa kwenu muepukana nini? Na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Jamani, ile mihemko, sema mihemko. Kila mmoja hapa na mhemko wake, lakini ujue kuuweza.
Amina.
Kama we ni binti ukisikia vibaya vibaya, tiisha kwa maombi. Amen. Si tumefundishwa? Ukisikia unanyevuka nyevuka huko, ukiangalia tu basi, sema kwa jina la Yesu tulia. Mimi nimetakaswa. Mimi si wa hivyo. Haleluya. Ukisikia wewe kwani ni paka? Yaani wewe kijana wa kike nitakushangaa, jina lako ni Mariamu, jina lako wewe unaitwa Glory, lakini unaitwa afu una nitakushangaa kijana wa Yesu. Ha? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Weza mwili wako. Ukiwa kijana wa kiume weza mwili wako. Siku hizi kuna tabia mbaya na tunakosa jamii nzuri. Amina. Kijana wa kike wa kiume oye. Ishi maisha matakatifu, jua kuuweza mwili wako. Uweze mwili, zikiamka zile habari zetu, weza, sio uende bafuni ukapunguze. Amen.
Amen.
Nasema kabisa. Ndio maana tuna mashoga wengi na ndio maana hatupati watoto wengi. Unakuja kuoa tayari shetani amekumaliza nguvu zako za kiume kwa sababu ulikuwa umeshindwa kuuweza mwili wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi vijana. Na wewe binti ukisikia habari usiende bafuni. Yaani kuweza mwili, mimi ni nakomaa hivi kwa jina la Yesu. Tulia. Nisitafute vitu mbadala. Visaidizi. Hakuna visaidizi. Maisha matakatifu hana visaidizi. Sio nikachukua nachemsha maji ya moto papa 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 papa. Ah, haleluya, nimeshinda. Hujashinda wewe, umeshindwa. Haleluya. Ukiwa kijana sasa mimi naenda kuoga. Tunakusubiri bafuni na sabuni zetu zinaisha, kumbe unajiweza. Umeshindwa.
Vijana sema amen.
Sasa nini? Hapo umeshindwa au umeshinda?
Walitoka salama.
Amina.
Utakatifu. Vijana wengi tuliookoka tunashindwa kuwa na ushuhuda, tunashindwa kusema Yesu ni Bwana kwa sababu hatuna utakatifu.
Amina.
Kuna mmoja alikuwa Bwana Yesu asifiwe, ananiambia milele amina. Nikamwambia ha? Hiyo salamu ya wapi? Milele amina. Nilikufundisha hiyo salamu. Lakini jua pale anazuga. Akisema ame, wenzake anamwambia ame ipi? Ipi wewe ni amina kweli wewe? Haleluya. Popote ulipo ishi maisha matakatifu. Uwe peke yako. Mahali popote lazima maisha matakatifu. Jua kuweza mwili. Siku hizi tunasuli wanafaa tuombe. Mchungaji naomba niombe. Mambo hayaendi, umeoa lakini ulipokuwa kijana umejichua. Amen. Umejichua. Ndio maana mambo hayaendi. Ndio maana gwaride halina nguvu. Amen. Wewe binti umetawaliwa na mapepo. Unajua ukijisaidia unamruhusu shetani kuingia kwako, majini mahaba. Haleluya. Unaposhindwa kuishi matakatifu unaruhusu majini mahaba. Kwa hiyo unatupa shida ya kuombea, kwa kumbe wewe uliyaruhusu kwa visaidizi vyako. Amina. Jua kuweza mwili wako. Haleluya. Mwingine hagusi. Waswahili wanasema gusa unate. Yaani wewe ukiambiwa dada njoo, tayari umeshaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe vijana. Ukiona suruale tu moyo unakutanga. Ukiona ndevu tu basi. Wewe ndio shida. Kwa nini? Jua kuweza mwili wako. Na wewe kijana wa kiume usione magauni. Ukiona tu magauni yanapepea, ukiona maziwa tu basi unafuatia, unanyatia. Jua kuweza mwili wako. Usinyatie nyatie watu. Wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana. Amina. Kijana wangu hoya. Hebu nipe tano. Bwana asifiwe. Sio huko unanyatia nyatia. Sasa unajiumiza nini? Naposikia shida ndani ya mwili mwambie Mungu choma sindano, mimi nimepakwa mafuta. Haleluya. Mimi mbali na dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha ya utakatifu ndiyo silaha kubwa ya kumshinda shetani. Maisha ya utakatifu ni silaha kubwa ya kumshinda shetani. Ukiwa mtakatifu utakuwa na nguvu za kumshinda shetani. Ndio maana nikasema kwamba Biblia imetuambia sisi vijana tuna nguvu za kumshinda nini? Shetani. Huwezi kumshinda shetani kama sio mtakatifu. Kwa hiyo silaha ya kwanza kumshinda shetani ni nini? Ni utakatifu. Ili uweze kushinda tamaa za ujanani, uwe mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya vijana. Ayubu 1 mstari wa kwanza. Alafu unaruka kwenda wa 7 mpaka wa 8. Ayubu sura ya kwanza tunaanza mstari wa kwanza alafu tunaruka wa 7 na wa 8. Aliyepata aweze kunisomea.
Ayubu 1.
Ndiyo.
Nitasoma. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi.
Ndiyo.
Jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Ndiyo.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
Ndiyo.
Ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7. Niruka hapo umesema?
Uende 7 mpaka 8.
7. Okay. Mstari wa 7. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Akamuuliza.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu?
Mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kabisa nasema kwamba maisha ya utakatifu ndiyo silaha ya kubwa ya kumshinda nani? Shetani. Ayubu sifa yake alikuwa mkamilifu, mwadilifu, mtu asiye na mawaa. Ndio maana Mungu akajivunia kwa Ayubu. Na leo naomba Mungu ajivunie katika ujana wako. Haleluya. Mungu anapoangalia duniani akute vijana ambao ni waadilifu, ni watakatifu. Hata kama shetani atapeleka mashtaka, lakini Mungu aseme hakuna watu muhimu kama vijana waliookoka. Haleluya. Kwa hiyo tunajifunza kupitia Ayubu kwa sababu gani? Biblia inasema alikuwa mtu mkamilifu ambaye ameepukana na nini? Na uovu. Kijana uliyeokoka, hakikisha unaepukana na uovu. Unaishi maisha matakatifu. Amen. Usiwe kijana anayejichanganya. Usiwe kijana ambaye hana ushuhuda. Mungu alimwambia shetani, umemuona Ayubu? Leo hii jiulize, Mungu akiulizwa habari zako atatoa habari gani? Amen. Leo hii mchungaji wako akiulizwa habari zako, au mimi wachungaji wakiuliza habari zako, tutapata habari gani? Lakini kwa Ayubu hakujapatikana habari mbaya, ni habari za utukufu wa Mungu. Sasa kijana, kama kijana uliokoka, habari zako ziwe zinazompendeza Mungu. Habari zako ziwe zinaomuinua Mungu. Habari zako zimpatie Mungu utukufu. Ukiwa kanisani umpatie Mungu utukufu. Mungu alimwambia shetani habari za Ayubu, akasema hakuna kama yeye. Haleluya. Nataka katika eneo la ujana, hata unapotoka katika hilo eneo, nataka tuone kwamba kulipita vijana wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Vijana waliomshinda shetani au vijana walioshindwa na shetani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maisha ya utakatifu ni silaha kubwa ya kumshinda shetani. Shetani hashindwi kwa mambo gani? Anashindwa kwa utakatifu. Unapokuwa mtakatifu, ina maana una nguvu ya kuepukana na kila lililo baya. Una nguvu kwa sababu Mungu anakaa ndani yako. Mungu anatembea na wewe. Hakuna litakaloshindikana lolote. Hata shetani akutegee mtego, lazima wewe utapambana, utatoka hapo. Hata mazingira magumu yaje kwako, lazima utashinda. Haleluya. Si tunamuona jamani Yusufu? Si alichanganyiwa madawa na shetani, lakini Yusufu alikwama wapi? Kilichomsaidia ni maisha matakatifu. Hakusaidiwa na kingine. Kwa hiyo unapokuwa mtakatifu, ujue unayo nguvu ya kumshinda shetani. Nje na hapo utachezewa na shetani na utakuwa kibaraka wa shetani. Shetani atakutumia tu. Shetani atakuburuza tu. Shetani atakuharibu tu. Leo hii hatuna ujasiri. Hata wewe mchungaji huna ujasiri ya kuzungumza kwa habari ya mshirika wako. Maana unaogopa utaingia aibu. Amen.
Amen.
Lakini sio mpango wa Mungu. Kama Mungu alijivunia Ayubu, kwa nini tusijivunie nyinyi vijana? Lazima tujivunie nyinyi vijana. Lakini kijana anaishi maisha matakatifu, huyo ndiye anayempendeza Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu atukuzwe sana. Kwa hiyo silaha ya kwanza ni kuishi maisha matakatifu ya kumshinda shetani. Kwa hiyo maisha yasiyompendeza Mungu, ya uchafu yanampa shetani uhalali wa kukutawala. Maisha yasiyompendeza Mungu yanampa shetani uhalali wa kutembea na wewe, wa kukutumia vizuri. Maana yake huna nguvu. Akileta jambo hili kwako linakubalika, akileta hili linakubalika, akileta uongo unakubalika, akileta uzinzi unakubalika, akileta rushwa inakubalika. Chochote kile kinakubalika kwa sababu huna ulinzi. Huna ulinzi. Kwa hiyo maisha yasiyompendeza Mungu yanampa shetani Haya, wewe uko kanisani lakini maisha yako ovyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Tukianza kupekua simu zenu hapo tutakuta friji, tutakuta papai, kumbe ni mtu. Amen. Unaficha. Tutakuta mazingira sio. Kwa hiyo maisha ya utakatifu yanakufanya wewe uwe huru, usiwe mtumwa. Amen. Wakati wowote ukiambiwa Bwana asifiwe, hata kwenye daladala unasema amina. Hata sokoni unasema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kijana, usimpe shetani nafasi kwenye maisha yako. Mpinge shetani naye atakukimbia. Tena tumpinge shetani naye atatukimbia. Sasa hivi shetani hakimbii kwa vijana. Kwa jina la Yesu wewe ni kemea, lakini ukitoka mlangoni na wewe. Si wewe si mtu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kanisa, vijana, Bwana asifiwe. Kwa hiyo usimpe uhalali shetani juu ya maisha yako. Wewe ni wakfu kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Usimpe shetani uhalali Bwana. Wewe ni wa Bwana. Wewe ni wa thamani. Wewe umetengwa. Wewe ni wa Mungu. Soma hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:18.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:18.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa
Haya. Twajua ya kuwa Kila mtu aliyezaliwa Ndiyo.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Sawa.
Bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda.
Ndiyo.
Wala yule mwovu hamgusi.
Pigie Yesu makofi. Haleluya. Nimesema maisha yasiyompendeza Mungu yanampa shetani uhalali wa kutawala maisha yako. Biblia inasema kwamba aliyezaliwa na Mungu hatendi nini? Dhambi. Kama wewe ni kijana na kama wewe umeokoka, unahakikisha kabisa umeokoka, dhambi itakuwa mbali na wewe, vinginevyo hujaokoka. Haleluya. Na ndio maana nikasema kwamba unapomuona kijana aliyeokoka anaishi maisha ya zamani, maisha yasiyompendeza Mungu, huyo mtambue hajaokoka. Tena kama ni mimi Bwana, mimi hata Bwana asifiwe sikupi. Mimi hata mkono wangu upati, nimehakikisha kabisa tabia zako na jicho langu ili ujue Bwana asifiwe kwangu sitakupa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi vijana mnafarijiana. Unaona mwenzako tabia zake ni mbaya, unajua kabisa anachokitenda ni kibaya. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Mpendwa gani huyu? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mpendwa, mbona unaenda kinyume? Mbona usiku uko kwenye migomba? Haleluya. Mbona nakuona kwenye ukuta wa watu unavizia, alafu unasema mpendwa. Kuna binti fulani ni Muislamu akasema hivi, nyi walokole bwana, mimi nawashangaa. Sisi kwetu kule tulipo tukisali, imamu akishatoa mawaidha, tukitoka sisi hakuna anayeweka vigenge. Amen. Tukimaliza mawaidha kila mtu kwao, lakini walokole wakimaliza kutoka kanisani wanaweza kuweka vigenge. Hivi lile somo unalielewa? Lile somo kahubiri vipi? Alitakiwa ahubiri hivi. Mtakatifu hawi hivyo.
Amen.
Haleluya. Mtakatifu hawi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tena kaniambia kwamba hapo ninapokaa Bwana pana waumini wanasali kanisa moja, wamepangiana vyumba, lakini Jumapili kanisani. Kumbe huku nje ni mke na mume. Sasa kama mchungaji huna macho ya kuona, wewe unaona nani kanisa lako limejaa watakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukiishi maisha matakatifu hutakuwa mtumwa wa dhambi. Utakuwa nje na kinyume na shetani, na shetani hawezi kutawala maisha yako kamwe. Kijana oye. Kijana oye. Anasema kwamba twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, na wala muovu hamgusi.
Kijana, hakikisha kwamba vitu vibaya havikugusi, havitajwi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Linda ushuhuda wa Mungu. Linda kile Mungu alichokupa. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza 3:16. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16.
Wakorinto wa kwanza 3:16 inasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Ndiyo. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni nyumba ya Mungu.
Amina.
Unapookoka wewe ni nyumba ya Mungu. Hupaswi kwamba ndani ya mwili wako kuonekane vitu visivyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Paulo anawaambia Korinto, hamjui kwamba miili yenu nyinyi ni hekalu la Mungu, ni takatifu, ni nyumba ya Mungu. Ukiwa kama kijana, wewe ni mtakatifu, wewe ni nyumba ya Mungu. Unatakiwa usijichafue, uwe safi, maisha yako yawe safi, tabia yako iwe safi, mwenendo wako uwe safi. Haleluya! Kila mahali uwe safi, uwe safi katika mwili na roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Vijana, haleluya! Hatutakiwi kujichafua kwa namna yoyote ile. Hatutakiwi kuishi maisha ambayo hayana ushuhuda. Watu wamuone Yesu kupitia wewe. Watu waokoke kupitia wewe kijana. Bosi wako aokoke, ndugu zako waokoke. Wewe ni lango la Mungu. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Wewe ni lango la kupitishia watu, sio lango la kuzuia watu. Kama ni mtakatifu ni lango, lakini kama huishi maisha ya ushuhuda, wewe unazuia watu. Hebu jiulize, maisha yako yanaruhusu watu wengine waokoke? Haleluya. Jiulize wewe mwenyewe, maisha yako yanaruhusu watu wengine waje kwa Yesu? Maisha yako yanaruhusu watu wamwamini Kristo, waseme Yesu ni Bwana? Maisha yako kule shuleni kwako yanaruhusu hata walimu wako waokoke? Kule kazini kwako. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Maisha yako yasababishe wengine wamjue Kristo. Maisha yako yasababishe watu waponywe, watu waache dhambi. Vijana, nyinyi ni injili. Maisha yako yakawe ni injili. Hatuna haja kuweka mabango kwamba kanisa hili, hatuna haja kuweka mikutano ya injili, tuweke tu kwa sababu ni desturi. Lakini mimi kama mimi kijana, niwe injili, niseme Yesu anaokoa, niseme Yesu anaponya. Watu wakiangalia mwenendo wangu waseme hakika huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe vijana. Kwa hiyo unapokuwa mtakatifu unafanya na wengine wawe watakatifu. Biblia imesema kwamba kama mimi ni mtakatifu na nyinyi muwe watakatifu. Sasa kama Yesu ni mtakatifu au kama mimi ni mtakatifu, niwafanye basi wengine wawe watakatifu. Mungu atukuzwe. Kijana kanisani, ukiwa mzuri unawatengeneza kuwa wengine kuwa wazuri. Hujanielewa? Mimi kama kijana natakiwa kuwatengeneza vijana wenzangu kuwa wazuri kama mimi. Haleluya. Kwa hiyo kama mimi sio mzuri, siwezi kumtengeneza mwingine awe mzuri, nitamharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe sababu ya kuharibu kazi ya Mungu kwa ajili ya kuto kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Watu wakiangalia maisha yako ya ovyo, watu wakiangalia, jamani, kuna walokole siku hizi, kama ulokole ni huu, basi hakuna kuokoka. Umeshafunga lango la Mungu la kuokoa. Haleluya. Kijana oye. Kwa hiyo lazima uishi maisha yanayompendeza Mungu. Ujue kwamba wewe mwili wako umewekwa wakfu kwa Bwana. Hautakiwi kuchafuliwa. Wewe uliokoka hutakiwi kuchafuka kabisa. Uishi maisha yanayompendeza Mungu, kuanzia mwenendo wako na kila kitu. Utambulisho wa kijana ni utakatifu wake.
Amen. Utambulisho wa kijana ni utakatifu wake. Unapokuwa mtakatifu unakutambulisha wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine sina haja ya kuambia watu nimeokoka. Yale maisha yangu tu watu wajue mimi ni nani.
Amen.
Haleluya. Ile sema yangu tu watu wajue mimi ni nani. Kwa hiyo maisha ya utakatifu ni utambulisho mzuri wa kutambulisha wewe kwenye jamii yako, kwa marafiki zako, katika mahali popote unapoishi unatambulika. Haleluya. Huwezi kutambulika kama huna maisha ya ushuhuda. Wakati mwingine jamani, mtu tu aseme hakika huyu ni mtumishi wa Mungu. Hajaambiwa, lakini maisha yako tu yanakutambulisha. Jamani, hata Petro si alitambulika kwa kusema? Alijiingiza kwenye dhambi, lakini watu wasema wewe ili sio eneo lako. Mimi sio wa Yesu bwana. Yesu simjui. Asema hata kusema kwako usidanganye. Hata kuongea kwako, kwa sababu wanajulikana watu wa eneo fulani wakoje, wanaongeaje.
Amina.
Umekaa kimya, sijui unaongea nini huko. Yesu akauliza wanafunzi wake, huko nje wananinenaje? Haleluya. Huko nje wana na wewe jiulize, huko nje wanakunena kama nani? Wanakuona kama nani huko nje? Utambulisho wako ni utambulisho gani? Kuna binti mmoja miaka hiyo aliposwa na kijana mmoja. Sasa katika uchumba yule kijana akapata bahati ya kwenda nje. Akamwambia mimi naenda nje, tukirudi tutaoana. Sasa akabaki yule binti. Sasa vijana hawajui kama amechumbiwa, nafundisha kwa habari ya utambulisho. Wakawa vijana wanamsumbua, anayekuja bwana mimi na mchumba. Akitoka kumjibu huyo anakuja bwana nataka nikuoe, mimi nimechumbiwa jamani. Sasa anaona sasa ni kero, akasema sasa hapa ngoja mimi nijibu jibu hili. Akaenda kwa fundi, sijui alienda kwa nini, akaandika hapa nyuma na mngoja Joni, na hapa mbele na mngoja Joni. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akienda mbele anayetaka anajua huyu ni wa Joni, anayesoma nyuma anajua huyu ni wa Joni. Sijui leo hii watu wanaokuona nasema wewe ni wa nani? Katika ujana wako watu wanasema wewe ni wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utambulisho wa kijana ni utakatifu wake, ni mwenendo mzuri, ni maisha yanayompendeza Mungu. Watu hawatakuwa na maswali ya kujiuliza wewe ni nani. Vile unavyoishi inakutambulisha. Maswali yanasimama. Leo hii maisha yako yana maswali, inawezekana. Lakini kijana, usiwe na maswali kwa watu, usiwe na alama ya kuuliza, usiwe na vigugumizi. Watu wajue kitu halisia, wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwingine akiona sasa katikati ya watu anajitambulisha, nyinyi kwani hamjui mimi ni mtumishi wa Mungu? Hajaulizwa hapo, hamjui kwamba ni mtumishi wa Mungu. Sasa hamjui. Hiyo sio kazi yako, acha watu waseme bwana. Haleluya.